Yes, of course, hii ni Imbanasi Sports Updates na mimi ni THADEI Cosmas. E bwana, Simba Sports Club wamezindua challenge ambayo inafahamika kwa jina la The X Factor Players Challenge ambayo imezinduliwa na mdhabuni wa Simba Sports Club kutoka katika kampuni ya JAYRUTTY Joel Rwegasira. Sasa hii challenge imelenga kwa mashabiki wa Simba Sports Club kuweza kununua jezi za Simba ambazo zitasaidia kuweza kumleta mchezaji ambaye atakuwa ni kipenzi cha mashabiki, kwa sababu JAYRUTTY yeye anasajili mchezaji mmoja ambaye itakuwa ni pendekezo kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Sasa ameweza kuleta challenge hiyo mezani kwa mashabiki wa Simba Sports Club kuweza kununua jezi za Simba ili sasa fedha itakayopatikanika waweze kuleta huo mchezaji ambaye atakuwa ni chaguo la mashabiki wa Simba Sports Club. Sasa jezi yenyewe inauzwa shilingi 50,000. Kuna njia takribani 7 hivi za kuweza kufuata ili uweze kuchangia kwa ajili ya kuweza kumsajili mchezaji huyu ambaye atakuwa ni kipenzi cha mashabiki. Sasa njia ni kama ifuatavyo. Unafuata utaratibu huu mwana Simba uweze kununua jezi ya X Factor Player. Hatua ya kwanza unaingia Google. Hiyo ndo hatua ya kwanza. Hatua ya pili unaandika pale, una search JAYRUTTY Shop. Ukisha search ile JAYRUTTY Shop, hatua ya tatu unachagua jezi ya nyumbani, sawa, au jezi ya ugenini au jezi ile ya tatu. Wewe unachagua pale unataka jezi ipi. Hatua ya nne unachagua jezi na ongeza idadi kama unataka zaidi ya moja. Yaani kwa maana kwamba unachagua jezi pale, labda unataka jezi moja, unataka jezi mbili, unataka jezi tatu. Hiyo wewe utachagua. Hatua ya tano unaweka namba ya simu. Sawa bwana. Hatua ya sita una pay push payment. Alafu hatua ya saba unaweka namba ya siri ili kuthibitisha muamala huo. Sasa ukishathibitisha hilo, maana yake moja kwa moja utakuwa umeichangia Simba Sports Club, kwa maana utakuwa umenunua jezi, sawa, lakini pia vile vile hiyo fedha sasa itakwenda kuhakikisha kwamba anakwenda kusajiliwa yule X Factor, mchezaji ambaye atakuwa ni pendekezo la mashabiki wa Simba Sports Club. Na ikumbukwe dirisha la usajili linafungwa tarehe 15. Kwa hiyo hapa kumebaki almost takriban kama siku 3 hivi. Kwa maana kwamba kuweza kukamilisha usajili, hilo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili mchezaji kuweza kuingizwa ama kusajiliwa katika mfumo wa TMS. Baada ya hapo sasa aweze kutumika kwa ajili ya msimu 2026-27. Na mwenyewe bwana Joel Rwegasira, mkurugenzi wa JAYRUTTY, amesema kwamba yule mchezaji ambao mashabiki wa Simba wanayemfikiria wao, chochote kinawezekana na kinawezekana kikafanyika zaidi. Sasa ili uhakikishe kwamba mchezaji unayemtaka wewe JAYRUTTY aweze kukuletea, basi hakikisha kwamba unanunua jezi ya Simba Sports Club ili sasa kuweza kumpata huyo mchezaji ambaye nyinyi mashabiki mtakuwa mnamtaka. E bwana, hii ni Imbanasi Sports Updates na mimi ni THADEI Cosmas. Endelea kuitegea sikio na kuifuatilia Imbanasi Radio na Tanganyika Radio.